Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa ipungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake basi huyo amepotea, wala hakuna wa kumuongoza. Nashahidia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika nashahidia kwamba mpenzi wetu na mwombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala. Mazungumzo yaliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisiokuwa na asili katika Qur'ani wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa maswahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zinazompelekea mja kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Tunamuomba kwanza Allah atukinge na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Tunaendelea watukufu wa Islam kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnazo kumbukumbu, leo tutaianza aya ya 114, kauli yake Allah tabaraka wa taala: waman adlamu mimman mana'a masajida Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim.
Hiyo ndio aya ambayo tutakayozungukia leo, na Allah akituwezesha tutaingia na aya ya 115. Kwenye kitabu chetu anatuambia la ahada ashaddu dhulman, hakuna mdhulumati zaidi. Nani mdhulumati zaidi? Min alladhi manaa an yudhkara smullahi fi masajidihi, kuliko yule ambaye anaziwia lisitajwi jina la Allah tabaraka wa taala katika misikiti yake. Nani dhalim kuliko huyo? Subhanallah. Yani dhalimu mkubwa ni yule ambaye anawaziwia watu lisitajwi jina la Allah ndani ya misikiti ya Allah. Famanaa as-sala, wakataza watu kusali, wa dhikr, na kumtaja Allah, wa tilawata alqur'ani fiha, na akawakataza watu kusoma Qur'ani ndani ya misikiti. Haitoshi, wasaa jahidan mutasabbiban fi kharabiha wa ifsadiha, bali akawa ni mwenye kujitahidi, anafanya sababu nzito nzito ili kusababisha upatikane uharibifu na ufisadi ndani ya nyumba za Allah tabaraka wa taala. Bihadmiha, ima kwa kuzibomoa nyumba za Allah, awil man'i min adai libadati fiha, au kuziwia ndani ya hizo nyumba pasifanyiki ibada ndani yake. Nani dhalimu zaidi ya huyu mwenye kuwaziwia watu haya yote? Nyumba ya Allah ambayo inastahili kufanyiwa ndani yake ibada, yeye anakataza. Nani dhalimu kuliko huyo? Subhanallah. Ulaika as-sa'una fi khirabiha, na hao ndio utawakuta, na hao ambao wenye kuwa wepesi kwa min ajili ya kutaka upatikane uharibifu katika nyumba za Allah. Ma kana yambaghi lahum an yadkhulu masajid Allah, haikuwa inawastahili wao kuingia katika nyumba za Allah, misikiti ya Allah, illa khaifin, isipokuwa wao na uoga. Tarjufu afidatuhum, roho zao ziingiwe na uoga, zinatikisika, zinatetemeka. Lima hum alayhi min alkufri wasaddi an masajidillah, wangekuwa na uoga kutokana na yale ambayo wamo ndani yake ya kumkufuru Allah na kuwaziwia watu katika nyumba za Allah tabaraka wa taala. Ndiye Allah akatoa hukumu, ndugu zangu, akasema lahum fil hayati dunya dhullun wa hawanun ala aidi almu'minin, hao wenye kuziwia nyumba za Allah watu wasisali ndani yake, wasimdhukuru Allah ndani yake, wasisomi Qur'ani ndani yake, wasifanye ibadati zozote zile, wanawaziwia na hawakutosheka na hilo, bali wanafanya sababu za kuharibu nyumba ya Allah na kusababisha ufisadi kwa kubomoa au kuwaziwia. Lahum fi dunya, fi hayati dunya, hao katika maisha ya duniani wataishi katika hali ya udhalili na aibu, ala aidi almu'minina, kutoka kwa mikono ya waaminifu. Yani itafikia wakati waaminifu wawe na nguvu, kisha hawa wawe hawana nguvu. Walahum fil akhirati adhabun adhimun, na haitoshi wanayo akhera adhabu iliyokuwa kubwa.
Ala man'ihimun nasa min masajidillah, kwa kule kuwaziwia watu na nyumba za Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni tafsiri ndugu zetu, tumeipata ndani ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Faida katika aya hii, faida ya kwanza ndugu zangu, anna almaasi takhtalifu qubhan, ni kwamba maasi yanashindana katika ubaya. Maasi, madhambi yanashindana katika ubaya. Haijamaanisha kwamba bana wamesema hili ndio libaya, kumbe afadhali mimi. Kwa kuwa hakuna dhambi ya kumpeleka mtu peponi. Au mwe mnasemaje? Ipo, mtu alifanya dhambi sio mbaya sana, inaweza kumpeleka mtu peponi. Ipo hiyo dhambi? Dhambi yote inampeleka mtu wapi? Motoni tusha. Lakini madhambi yanazidiana. Hiyo ni akida yetu sisi, tofauti na watu wa mkono wa kusoto, manaswara. Wao wanakwambia dhambi zote ni sawa sawa, na pako baadhi ya Waislamu wana itikadi kama vile hizo. Sio sawa kabisa, bali kitu kimoja au kosa limoja linaweza likafanyika, lakini kwa watu tofauti na uzito ukawa tofauti. Hebu fikiria, mwanamama anauza avoka pale barabarani, anauza karanga pale barabarani, kisha mwizi akamuiba franga 5,000, na kuna libosi limoja la mamiliarde, kisha mwizi akaliiba franga 5,000. Masikitiko ya hawa watu wawili yatakuwaje? Yatakuwa sawa? Yule wa karanga hiyo 5,000 labda ndo mtaji. Kwa hivyo namnavyo anavyosikitika, majonzi yake, hauwezi ukasalimika, hausalimiki kabisa. Lakini yule bosi kwanza atacheka kwanza, ona kale kajamaa bana ameingia fasi kwako mamiliarde, anachukua tu franga 5,000, kale kajamaa ni karofa kweli, lugha ya mjini. Yaani anakucheka kabisa. Ah, wewe njoo njoo. Ah, nenda nenda, nisichukue, nenda nenda. Ni wezi lakini fasi tofauti. Kwa hivyo madhambi yanazidiana. Na hapa katika akida yetu ndugu zangu, ndio ile tunayosema mara kwa mara, mtu kufanya dhambi kubwa sio kafiri, sio kwamba kawa kafiri, lakini huyu amekuwa ni fasik. Huyu ni fasik lakini sio kafiri, tofauti na wanavyofikiria maibadhi. Yaani wewe ukifanya dhambi kubwa ukifa hivyo bila kutubia motoni milele, yani wewe na Wakristu draw. Kweli mtu alikufa yuko na shahada kwa ajili ya wizi, yende motoni milele, awe sawasawa na mtu ambaye alimkanusha Allah akamtangaza Bwana Yesu eti ndio Mungu wake mkuu na Mwokozi? Wawe sawa kweli? Haiwezekani. Ndio faida ya kwanza tunaipata, anna almaasi takhtalifu qubhan, kwamba maasi yanashindana ubaya. Tumeipata wapi? Kwa hili neno waman azlama, waman azlam, nani dhalimu zaidi? Yaani kuonyesha kwamba kuna mtu ni dhalim lakini hajawa kwenye ngazi ya zaidi. Aya hii inatuashiria, na ndio maana akatwambia fakadhalika taatu takhtalif, vivyo hivyo na ibada, mambo mazuri yanatofautiana, yanashindana uzito. Ena mwenye kuswali sunna za kawaida na mwenye kuamka usiku atakuwa sawa kweli? Mtu kaacha usingizi, tatajafa junubuhum anil madaji, funua shuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Rabbi.
Naam. Kwa hivyo hata ibada zinashindana, zinazidiana. Kuna ibada ambazo zina uzito wake wa kipekee. Kwa hivyo mtu kujipinda katika hizo ibada, ujira wake bila shaka unakuwa ni mkubwa sana. Na hapa ndio ile yatufundisha ndugu zangu ya kwamba al-imanu yazidu wa yanqus. Katika akida yetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa ala manhaji salaf, akida yetu inatufundisha kwamba imani huwa kuna wakati inazidi na wakati mwingine inafanyaje? Inapungua. Inapungua. Naam. Hata maisha yako mwenyewe ukijitazama, kuna siku utajiona tu. Kuna wakati mwezi unakuwa umechemka kabisa, Qur'ani unasoma, unahudhuria takbiratul ihram, unasali sunna, na wengine mwezi unajikuta umeyumba. Hayajatokea haya jamani? Sana tu, mara nyingi. Na hii ni kutuonyesha wazi kwamba ule wakati ambao umeshamiri, bi maana imani imefanyaje? Imepanda. Na wakati ambapo umeteremka, imani imefanyaje? Imeshuka. Hii ni akida yetu sisi. Na wakati mwingine, tazama mfano mdogo tu kwa Nabiullahi Ibrahim alaihi wa ala nabina salatu wassalam. Na hapa ndugu zangu, unaona pako ngazi tatu. Pana mitume wa Allah tabaraka wa taala ambao imani zao wao zilikuwa kila siku zinaongezeka. Kwa nini? Kwa yale mambo wanayoyaona ya uwezo wa nani? Wa Allah, wanayashuhudia kwa macho. Kwa hivyo imani inafanyaje? Inapanda. Tazama washirikina wenye kuona shiriki zao kwa macho, na wenyewe imani yao kiushirikina inafanyaje? Inapanda. Mtu anaamini shirki kupita kiasi. Kwa nini? Ameona eti ameona matokeo. Kwa hivyo manabii imani zao zilikuwa zinapanda kila siku. Malaika imani yao iko stable, haitikisiki, ndivyo walivyoumbwa wao. Lakini mimi na wewe imani yetu mara inapanda na mara inashuka. Kuna wakati unatokewa na mambo yanakomaza na kupandisha imani yako. Mtume Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam alipomuuliza akamwambia Mola wake, arini kaifa tuhyil mauta, e Allah, nakuomba unionyeshe namnavyo utakavyofufua waliokufa. Arini kaifa, fata vizuri hapa, maana panakaga shubu watu wanaingiza hapa kwamba Ibrahim alishakia uwezo wa Allah. Hapana, hakuomba kwa Allah isipokuwa alkaifia, namna. Sio je unaweza, nionyeshe namna. Aki jamani, naeleweka eh? Pana mtu anasema kwa shaka, bana, wewe kweli Allah unaweza ukawafufua waliokufa. Lakini Ibrahim hajasema hivyo, anasema Mola wangu nionyeshe namna. Bimaana anakubali, lakini anachotaka aone itakuwaje ile sene itakavyopitika. Allah kamuuliza ulizo ili kutoa shaka kwa watu wenye shaka, awalam tu'min, kwani Ibrahimu wewe haujaamini kwamba mimi nina huyo uwezo? Haujaamini kwamba hayo nayaweza? Kwangu hayo ni madogo? Jibu la Ibrahimu alisemaje? Sijaamini eh? Alikataa. Qala bala, mimi naamini, lakini sikiliza, walakin liyatma'inna qalbi, nataka takuona sene gisi itakavyopitika, hali gisi itakavyokuwa, roho izidi kutulia zaidi katika imani kwa kuona, kwa kuona. Allah akamwambia chukua ndege tatu zizoee, kisha uzichinje, zisage, changa pamoja, ponda ponda, alafu uweke kwenye milima tofauti, nafasi tofauti, kisha uanze kuita moja moja, utaona gisi manyoya yanatoka huku, mifupa yanatoka huku, disho yanatoka huku, ndege inasimama. Aone arini kaifa, nionyeshe vipi. Kwa hivyo hii kuona inafanya imani ifanyeje? Ipungue, ipande, izidi, ipande. Kwa hivyo akida yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, tunaamini kwamba imani huwa inafanya wakati mmoja inapanda na wakati mwingine inashuka. Faida nyingine ndugu zangu, jawazu man'i dukhulil masajidi limaslaha. Kuna wakati inajuzu kuwaziwia watu kwa maslaha kuingia misikitini, inajuzu. Kuna wakati inajuzu. Kwa mfano, idha ishtama fiha qaumun liitharati alfitan, watu wamekuja wamejipanga pale wanataka kuleta fitna msikitini, tunafanyaje? Tunafanyaje Waislamu? Nawaacha bana, inna Allah maswabirina. Acha vitu hivyo sha. Bana, hii ni nyumba ya nani? Ya Allah, hamna mchezo ndani yake. Baki yenu. Tunaziwia sha. Tunazuia kabisa. Au wakati mwingine wataratan tunaweza tukamziwia mtu, tushamjua kwamba huyu ni mwizi karo hariu, mwizi wa kupitiliza. Alafu yeye anakutaka tukishuka, yeye ndo anakuja. Unatizama mpi pale, zama watu wote mkishatoka, tazama hapa nitatoka nani? Ndio akikosa basi apitiwe hata misafu yake mitatu, au tukishamjua tunampa tahadhari, na ukirudi tena mzee utapigwa sasa. Maana kuna wakati mwingine kuna mambo hayaondolewi kwa aya na hadithi, lakini anaondolewa kwa upanga. Kwa hivyo kuna wakati inajuzu mtu kumziwia kuingia nini msikitini. Na hasa haitoshi ndugu zangu, kwa mfano ni mtu wa bid'a, yani kuja kwake yeye msikitini kutoa mawaidha ni kufundisha nini? Bid'a. Tukae kimya, Amwacheni na yeye aseme, eti ni hikma. Hiyo ni hikima. Shehe wangu Sheikh Sakisi sasa napenda kutuambia hivyo, eti anaambia vijana hiyo sio hikma, hiyo ni hikima hiyo. Astaghfirullah. Unajua tatizo Waislamu ndugu zangu, imani zetu haziko sawa sawa, na vivyo hivyo elimu zetu haziko. Akipita mtu hapa akianza kusema hatokosa wafana. Uongo kweli? Kuna mtu hatosema ila mroti, lakini mimi si vile amesema kweli, tayari kisha kwenda na maji, kisha kwenda na maji. Sasa mtu wa bid'a tunamjua bien bien, mzee wewe ingia usali unatoka, lakini habari za kuzungumza hapa hamna hicho kitu. Hapa hatujalaumika kisheria, lakini kwenye inakatazwa ni tahrimu man'il masajid min an yudhkara fiha ismullah, kuziwia watu kuingia msikitini kumtaja Allah, kumdhukuru Allah, kusali, kusoma Qur'ani. Mtu yuko na ibadati zinaeleweka, hapa ndio mtu anakuwa ameingia makosa. Hizo ni faida ambazo tunazipata ndani ya aya hii. Faida nyingine ndugu zangu, sharaful masajid liidafatiha ila Allah, utukufu wa nyumba wa misikiti Kwa kuwa Allah amesegamiza hizi nyumba kwake. Allah akasemaje? Waman adhlamu mimman manaa masajida man? Masajida Allah, misikiti ya Allah kasegamiza kwake kuonyesha utukufu wa hizi nyumba. Kwa hivyo kitu kusegamizwa kwa Allah ni fahari, ndugu zangu. Mwe mnasemaje? Boy aje kuchumbia binti yako au dadako, mko tayari? Kwanza watu wanamsikia, huyu si ndio yule kijana anatumika pale kwa fulani, kazi ya ndani ya kazi ya boy. Waambie kijana, tumesikia, nenda tutakupa majibu. Wewe ukitoka wanaanza komantero, unafanywa analize gramatikale. Si boy huyu atampa nini mtoto wetu? Hana hata haya. Yaani utasemwa ni boy wa jirani, lakini akija boy wa rais, mwa mnasemaje? Ni boy lakini wa nani? Wa rais. Alafu anakuja hata si Muislamu, unasikia watu tu, basi mwanamke ana dini, mwanamke ana dini, wameshaona hela. Nasikia mpresidence, hey, huyu anaingia kama anavyo anaingia, yani ndio kwake. Sasa mtu anakuja, lakini sio Muislamu. Ah, basi hiyo ni tatizo, hiyo sio tatizo. Basi mwanamke ana dini, mwenye ana dini ni mpagani, shekhe. Tatizo hili, subhanallah. Sharaful masajid, hizi nyumba ndugu zangu, nyumba za Allah kazisegamiza kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida. Faida nyingine, ujubu tathhiril masajidi, ulazima wa kuzisafisha nyumba za Allah. Na usafi kila siku ni aina mbili. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda at-tawabina, wenye kutubia, au wanafanya usafi wa ndani ya nini? Ndani ya nini? Ndani ya nafsi, usafi wa roho. Wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kujitoharisha kwa maji. Usafi wa nini? Wa mwili. Lakini wenye umeanza ni usafi wa roho taban. Kwa hivyo nyumba za Allah zinahitaji usafi, na usafi wa kwanza ni kuchunga akida ndani ya nyumba ya Allah. Ya siji mtu kutuletea akida zingine eti kaja Shia, sijui Ibadhi, sijui Kadiani. Hakuna nafasi sha, hakuna nafasi. Hamwachi, sisi wote ni Waislamu, tunasema la ilaha illa Allah. Kasome masharti ya shahada, soma masharti. Sio kila mwenye kusema la ilaha illa Allah shahada itamsaidia, na sio kila mwenye ameenda baharini anakoga, au sio jamani? Kuna wenye anaenda baharini anaishia kuitizama tu. Astaghfirullah, ni matatizo. Allah akasema watahiri baiti litaifina walakifina waruk'i sujud. Amri ya Allah, safisheni nyumba zangu kwa ajili ya wenye kufanya tawafu, wenye kufanya itikaf na wenye kurukuu na kusujudu. Kwa hivyo nyumba za Allah zinahitaji usafi. Jamani, wakati mwingine unaambiwa jamani, tujitolee bwana, tufanye usafi, fanya ukarabati, tunakigeuza rangi. Wako watu hawakosagi lawama, sangiacha ile ile rangi basi, msikiti unahitaji vitu vyote, kumsikia ndio uhitaji. Yaani nyumba ya Allah ndio ibakia hivyo hivyo kiaina aina tu. Mbona wewe kuna wakati unafikia unabadilisha rangi nyumbani kwako, msikitini ndio hutaki? Ah, lazima bwana tunafanya ukarabati. Sio kwamba eti ndio makusudio rasmi ya msikiti, lakini inahitajika. Faida nyingine ndugu zangu, anna dhikrallahi, La budda an yakuna bismihi. Fata vizuri, faida muhimu sana, kwamba utajo wa kumtaja Allah, dhikri ya Allah tabaraka wa taala inakwenda na majina au na jina la Allah. Fanaqulu mathalan, kwa mfano tunasema la ilaha illa Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, almalik alquddus salam. Yani utajo wa Allah unakwenda na jina la nani? La Allah. Fadhikru billisani la yakunu illa billahi. Dhikri inafanya kwa ulimi, lazima umtaje nani? Allah tabaraka wa taala. Amma dhikrul qalbi, ama dhikri ya moyoni, faqad yataamalu linsanu qalbuhu asmaa Allah. Dhikri mtu ambaye hausemi, ile ya moyoni ni pale mtu anaweza kuwa amekaa sehemu anauona utukufu wa Allah kupitia majina yake. Umeikaa unakumbuka kwamba yeye ni basira, anakuona, ni samia, anakusikia. Inakuonyesha, inakujenga kimoyo, inakuzuia kufanya maasi kwa kuwa anakuona, anakusikia, inakusaidia. Na haitoshi, yatadabbaru fiha, mtu anafanyia fikra. Waqad yataamalu af'ala Allahi azza wa jalla, fikri ya moyoni. Wakati mwingine unatazama kazi za Allah, tizama ukubwa wa milima. Allah anaumba vitu vikubwa kupita kiasi, kisha anaumba sisimizi. Wewe unasemaje? Weka mlima hapa na kisulila, lugha yetu ya Buyenzi, Wakongomano wanasema kanyengelele. Weka mlima hapa na sisimizi hapa, weka. Tazama ukubwa wa mlima na tazama udogo wa sisimizi. Ufalme wa Allah tabaraka wa taala, yakhluqu ma yasha, ndivyo alivyo Allah. Wakati mwingine dhikri ndani ya moyo wa makhluqatihi, yani mtu unaona ukubwa wa Allah, dhikri ya Allah kupitia viumbe vyake, wa ahkamahu shar'iyya, wakati mwingine kupitia hukumu zake za kisheria na mnavyo zimepangwa kwa uadilifu. Amma dhikruhu bidhamiri almufradi fa bid'a, ama dhikri kwa dhamir, unatumia prono badala ya kusema jina, wewe unaweka dhamir. Hii ni uzushi, ndio wanafanyaga watu wa bid'a. Yani watu wanafanya dhikri, hakuna, hausikii chochote. Ho, ah, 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 he, ah, ah, ah. Sasa jamani, aje masufi wao wakapiga chenga, wanakuwa wanasema huwa huwa. Sasa huwa man huyo? Huu ni uzushi shekhe, mtaje Allah tabaraka wa taala. Shehe mmoja wa Tanzania akatufanyia irabu, sijui huwa, sijui hoa, sijui ni ismu, sijui nini. Ya unamtizama mtu mpaka unashindwa kumuelewa wallahi. Hao watu ni kuchanganyikiwa au ni nini? Dhikri ya njiwa na dhikri ya bata wanaita wao. Ya njiwa inakwenda kwa sauti ya nini? Si ndio sauti ya njiwa inakaa ni bazi. Wengine wanakupigia za bata na wao wanakuambia kwa wanamdhukuru nani? Allah. Haya matatizo haya. Sasa masufu wenyewe wanakupiga tu chenga ati asi tumetumia huwa. Ni yeye. Yeye nani? Haukumsema bwana. Mtaje jina. Dhikri ndugu zangu lazima pawe jina la nani? La Allah. Sio tuambie tu huwa. Huwa man? Huwa shaitan man? Kwa hivyo hizo ni dhikri za uzushi. Hizo ni dhikri za uzushi. Kwa hivyo tunapata faida katika aya hii, dhikri ya Allah inakwenda na jina La Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ndugu zangu, tahrimu takhribil masajidi, uharamu wa kuharibu misikiti. Wayashmilu alkhirab alhissiya, yashmilu alkhirab alhissiya wa maanawi. Kuna aina mbili za kuharibu misikiti. Kuna aina ya kwanza ambayo ni hisia, ile inahisika kabisa, hadmu almasajid, kabla mtu kubomoa msikiti kama inavyofanyika kule Gaza kule. Unaona Waisraeli wanapiga kombora, msikiti wote unaanguka chini. Kienda kuwauliza eti tuligundua kama mle ndani palikuwa magaidi, na dunia nzima imekaa kimya tu. Kwa nini? Kwa kuwa ni damu ya Muislamu. Akifa Muisraeli mmoja, televisheni za dunia nzima zinaonyesha kafa mtu. Subhanallah. Kwa hivyo kuharibu hisia kama vile kubomoa misikiti, Sheikh akasema kabisa wazi, hadmul masajid hasan bil qanabil, kubomoa misikiti kwa kutumia makombora. Na kuna kuharibu kwa maanawia, tukimaana, na hiyo inakuwa haithu yanshuru fiha albid'a, ni pale mtu anaingiza itikadi za bid'a ndani ya msikiti. Hii ni kuharibu msikiti, na hii ni balaa zaidi, kwa kuwa ni kuharibu ndani ya nafsi za viumbe, ndani ya nafsi za Waislamu, inakuwa ni hasara kubwa zaidi. Ndio unaona leo miaka mingi sana watu hawazungumzii bid'a, mpaka generation ya vijana wengi wanaona ni kawaida tu. Wanasikia walikuwa kwa maulidi, mimi nimechelea zangu kula wali tu, hana ni kawaida juu amekuwa havizungumzwi. Ndio maana iko haja watu kuvizungumza kabisa, kwa kuwa madhara yake ni makubwa, kwa kuwa ni watu ambao wanafanya makosa wanajua kwamba ni ibada, tofauti na mzinifu anafanya makosa na anajua kwamba ni nini, ni makosa. Huyu anaweza akatubia, lakini mtu wa bid'a sio rahisi, jua anajua kwamba anafanya ati ni ibada. Kwa hivyo kata kuharibu msikiti ni kuingiza ndani yake mambo ya bid'a. Hizi ni faida tunapata katika aya hii. Faida nyingine ndugu zangu, albisharatu lilmu'minina bi anna alaqibata lahum. Katika aya hii mna bishara kwa waaminifu ya kwamba matokeo mazuri yatawathibitikia waaminifu. Ndiyo maana katika maisha ndugu yangu usikati tamaa, maadama wewe uko na Allah tabaraka wa taala. Neno letu tunasema kama sio leo ni kesho. Usikati tamaa maadama uko na Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida. Na faida nyingine, anna uqubata man manaa masajida Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha alkhizyun wal'aru fi dunya wal'adhabu al'adhimu fil akhirah. Kwa wale wote wenye kuleta ufisadi katika nyumba za Allah, Allah tabaraka wa taala amewaahidi adhabu za aina mbili hapa duniani. Alkhizyu ni kuwavika vazi la udhalili, wal'ar na aibu. Hii ni ahadi ya Allah ndugu zangu, ahadi ya Allah. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mwenye ukweli wa maneno kuliko zaidi ya Allah? Ni ahadi ya Allah. Kifanya ufisadi katika nyumba ya Allah kwa njia yoyote ile ya kuvuruga msikiti, elewa ya kwamba kuna mambo mazito yanakusubiri. Na ndio maana tunawakumbusha jamani. Nakumbuka zamani tungaliki tunakuwa bado tungali wadogo, kwa na huyu jamaa mwenzangu hapa misikitini palikuwa coup d'etat zamani. Coup d'etat msikitini, Yaani mnaingia msikitini mkutano hapa safa ya kwanza watu wapya mzoei.
Wengine vifua patapata hivi, wako na mafimbo, wengine wameficha visu. Imamu akija wanamziwia, wanapatia wengine imamu. Baada ya swala anasimama mtu pale, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu Waislamu, tunataka kuwafahamisha kwamba kamati ya msikiti tumeipindua. Kudeta kudeta zilifanyika sana sana. Hata kwa mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah walitaka kufanya hivyo. Watu wakaambia hapo mmeruka mipaka. Ngumi zilipigwa msikitini. Allah tuhifadhi ndugu zangu, wallahi. Watu walipigana ngumi sio kawaida. Jamaa mpaka wakapita madirisha kwa pale zamani, sio huyu msikiti, msikiti mwingine. Watu walipita madirisha huko. Pigwa. Wanakuja kufanya mapinduzi. Ni politike. Nakumbuka siku nyingine walikuja kufanya mapinduzi katika wafuasi wanafunzi wa Sheikh. Palikuwaga jamaa mmoja anafundisha karate pale Kustela Matutina pale. Na yeye alikuwa ni mustami wa Sheikh Yusuf. Alivyoona ile kamati imekuja akanisogelea mimi. Bado kijana, Jumia alikuwa ameniita nende nikachukue chukue vitu kidogo. Naam. Alikuwa ameniita amenisogeza, nikamwambia bana hapa mimi naona msikitini pana vurugu vurugu, sasa inabidi tuwe makini sana hapa. Kwa hivyo na mimi nilikuwa nimemsogelea sogelea kidogo, lakini sikuendelea. Unajua aliniambiaje? Akaniambia hivi, wakitaka kuleta fujo wa watu, funguo za nitafunga mlango umoja umoja, funguo mimi ndo nitabakia nazo. Mtu mbele ya kutoka itabidi aje anipige mimi afu ndo atoke. Kama kuna mtu aliwanong'oneza akaambia jamani, kuna ceinture noire 4e dan hapa. Cheza wewe. Shari iliisha bila shari, fujo iliisha bila fujo. Watu wote basi inshallah, inna Allah maswabirina, nini, watu wakaondoka. Kwendeni mweye nakuleta. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, ukitazama watu leo inaumiza. Vijana wa Kiislamu spora yao makubwa ni kukimbia tu. Wao wanakimbia mpaka mpakani, sijui Katumba huko, mara anakimbia huko milimani. Sasa wewe siku wataugusa Uislamu utafanyaje? Na wewe spora yako kubwa na ufanyaje? Bimaana utafanyaje? Utakimbia. Hata wakimshambulia mke wako utafanyaje? Utakimbia tu shekhe. Haubaki shekhe, hata kama iko na guna hapa, hubaki, utabaki aje? Kubaki shekhe ni mpaka uwe unaamini kwamba kuna chenye utafanya. Wewe hauna cha kufanya, utafanya. Na unajua kupigwa mbele ya mke wako shekhe. Ukifika nyumbani ndio anakutizama. Mtu akuone hivyo. Hasemi ila bro amekumaliza shekhe. Anajifanyaga kapigwa kama mtoto kule. Allah tuhifadhi bwana. Chukueni vijana, chukua vitu, chukua panga, karate. Ena muhimu sana. Hata maswahaba walikuwa maswahaba wamegawanyika. Palikuwa kundi la maswahaba wanaitwa na wa Bras de Fer. Hakuna mchezo. Wakina Ali ibn Abi Talib, mkono upo. Wakina Coeur de Lion, roho ya simba. Wakina Hamza ibn Abdul Muttalib. Walikuwepo shekhe. Halafu ndipo palikuwa na wengine wakina Tete de Glace, kina Uthman ibn Affan. Yaani mtu akija juu, wakina Ali wanaweka kifua kwanza pale, Hamza wanasimama. Halafu ndo Uthman anakuja, basi basi mwacheni. Lakini sisi wote ni basi basi. Hakuna hata umoja. Hakuna hata umoja, haipendezi Waislamu. Lazima tubadilike, semeni inshallah. Inshallah. Sasa vijana. Sasa unaikalia spori ya mpira tu. Ni utapiga chenga mke wako unapigwa. Lazima uwe makini, jipange kisawa. Na jambo la kupendeza, tunao vijana wallahi wa Kiislamu wenye wako vizuri. Tuna kijana wetu mmoja hivi, sio kama ameshahama, alikuwa anakaa hapa 11 hapa. Hapa kwa hili bomba hapa, hapa kubomba hapa 11 hapa. Ule alikuwa na vitu shekh. Hivi yuko Buterere hivi. Alikuwa na vitu. Mimi nilimtumia kijana wangu sikufanyaga kosa.
Nilimtumia kijana wangu wa kwanza Abdul Jabbar ibn Abdul Jabbar, kaambia nenda pale. Kijana kaenda pale kuchukua chukua vitu kule. Akiwa uani, ukija wewe umepandisha pandisha vitu nje wanakunongoneza tu, yuko uani ule kijana na nini, unafona hasira inafanya aje, inateremka. Basi inshallah nawasamee kwa ajili ya Allah. Kwa ajili ya Allah umeokopa. Sasa mtu anaingia uani huwa mzima, si anavuruga, hakuna wa kusema. Pana tu ya hivyo, pana kabisa. Kwa hivyo iko haja ndugu zangu, iko haja, iko haja, iko haja ya watu tubadilike. Tumefikia faida kwamba wenye kuleta vurugu misikitini Allah amewaandalia adhabu ya duniani, ni udhalili na aibu na fedheha, wal adhabu alazim fil akhirah, kisha amewaandalia adhabu kubwa huko akhera. Allah tunamwomba tukinge ndugu zangu Waislamu na fedheha na aibu ya duniani na adhabu ya huko akhera. Faida nyingine ambayo ni ya mwisho, anna adhaba al-akhirati a'zam min adhabi dunya. Tunapata faida kwamba adhabu ya akhera ni kubwa kuliko adhabu ya duniani. Kama anna naima al-akhirati akmalu min naimi dunya, kama vile vile neema na mazuri ya akhera ni zaidi, ni yenye ukamilifu zaidi kuliko neema za hapa duniani. Hii ni faida tumeipata katika hii aya ya 114. Tunakwenda 115, kauli ya Allah, walillahi almashriq walmaghrib fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Kwenye tafsiri ndugu zangu wanatuambia walillahi mulku almashriqi walmaghrib, ni wake ufalme wa Allah, ni wake ufalme wote wa mashariki, ni wake Allah ufalme wa mashariki na magharibi, wa ma bainahuma, na vinayopatikana baina ya mashariki na magharibi, vyote viko chini ya ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Yaamuru ibadahu bima shaa, huyo ndiye mfalme, anawaamrisha waja wake anayoyataka. We pinga, afa anakusubiri kule, hakuna uamuzi wako. Watu wanazuazua maneno ya Biswahili Biswahili, eti kipenda roho.
Kula nyama mbichi.
Wewe umekuwa mbwa, penda roho kula nyama mbichi. Sisi ni binadamu tunakula michopo, au sio jamani? Aje wote kwenda kula nyama mbichi. Sasa Allah ni mfalme, anawaamrisha waja wake anayoyataka. Kisha anasema fahaithuma tatawajjahuna, sehemu yoyote ile mtakayoelekea, fa innakum tastaqbiluna Allah ta'ala, fahamuni ya kwamba mtakuwa mmemwelekea Allah mtukufu. Sehemu yoyote mtakayoelekea, fahamuni ya kwamba mtakuwa mmemwelekea Allah. Tazama Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali yuko juu ya kipando, swala ya sunna iko juu ya kipando. Hivi ngamia kweli itachunga kibla? Taenda tu inasali tu hivi hivi, haitakata korosi, mara inakipa kibla mgongo, mara inatazama huku. Hapo panatumika nini? Hii aya. Sehemu yoyote ile mtakayoelekea mtakuwa mmemwelekea nani? Allah tabaraka wa taala. Wa in amarakum biistiqbali baiti almaqdisi, akikuamrisheni kuelekea Baiti Maqdis Jerusalemu huko, awil Kaaba, au akikuamrisheni kuelekea Alkaaba, mwelekeeni tu. Au akhtatum fil qibla, au ikafikia mtu amekosea kwenye qibla, au shaqqa alaikum istiqbaluha, au jambo la kuelekea qibla limekoea vigumu, hujui utaelekea wapi. Fala haraja alaikum, wewe ikibidi kusali sali, hakuna matatizo kwako. Usisema mimi nimeacha kusali, kwani kusali sijui kibla iko wapi, astaghfirullah. Afu mwaisi nchi yetu ni wepesi, wewe uliza tu jua linachomozea wapi, alafu Likupige kwenye sikio lako la kulia. Kuna cha busola hapo jamani? Kuna busola hapo? Lazima uweke busola. Pinda kidogo ewa maisha. Dini yetu ni vitu vyepesi, vyepesi kabisa. Wewe jua likikupiga kusikio la kulia utaelekea wapi? Huku. Likikupiga sikio la kulia kama limetokea huku utaelekea huku. Yaani likikupiga kama ni ukielekea huku ni maana limetokea huku. Wewe likupiga tu upande wa kulia basi shekhe. Hakuna cha kutembea. Weka kwanza simu chini. Regle. Acha kutupotezea muda shekhe. Sisi tunatazama sikio tu, tunasali shekhe. Tunasali. Tunasali. La haraja alaikum lianna aljihati kulliha lillahi ta'ala, kwa kuwa sehemu zote ni za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Hiyo wakati mnakumbuka wakati wa kibla, watu watakuuana, watu watakuuana, watu wakakufurishana. Pinda kidogo. Mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah akasema apindi mtu hapa, sitabaki tunaona gisi msikiti ulivyo, hapindi mtu. Mimi nakumbuka wale wakaenda kutuletea mtu anatumia kwenye uwanja wa ndege, kuweka karti hapa na busoli inaonyesha ni kupinda. Mnapinga, tizama busoli na karti anaonyesha hivi. Kumbe maskini aya chenye kinachokusudiwa sio Al-Kaaba, kinachokusudia ni upande wa Al-Kaaba. Fawallu wujuhakum shatra al-Masjidil Haram, elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti mtukufu. Sio elekezeni nyuso zenu msikitini, upande wa msikiti. Sheikh wangu Yusuf Mahmud rahimahullah alikuwa anatupa mifano hapa ya akili. Akatuambia, anapigia mfano wa mpira. Hata kama mimi sipendagi mpira. Wewe sijui unapenda kwa nini? Kwani Allah anapenda mpira? Anaona amekaa kimya, sio mada yetu hiyo. Tuiache. Goli liko hapa hivi. Wakifungia pale ni goli sio goli? Mbona msemi? Mmesirika? Wakifungia kwa juu, wakifunga huku katikati, ni goli tu. Nabii akasema ma baina al-mashriq wal maghrib qibla, baina ya mashariki na magharibi, hapa katikati, hii interval yote hapa ni kibla, yani ni kuelekea upande. Hayo matatizo Allah akatufanyia nusra, akaja shekhe bila kuitwa kutoka Dubai, anafika hapa utaona watu wako mkutano markaz, watu wamechemka, na yeye akaenda kama shekhe akasikiliza, mko mnagombana kwa ajili ya kibla. Mnajua sasa alisema eti basi ndio elimu inaanza kuingia mwinchi yenu. Yaani akatusikia huruma kwamba ndio elimu inaanza kuingia mwinchi. Mngaliki mkibla. Akauliza nani mwanasimamia ile suala? Alimpigia simu kumtafuta. Ah, niko mbali. Kaambia mimi gari yangu ni full tank. Essence imejaa na nchi yenu ni ndogo, naambia kwenye huko mimi nitakukuta. Hakuna hoja. Sawa, alivyoikaa tu chini hivi akamwambia maskini, kuna tusiingie hiyo mada, hata tuendelee na kisomo chetu. Sasa watu tusisumbuane. Wewe ukiingia msikiti sali, wamepinda sali shekhe. Sali kabisa kwa roho baridi, na ukija hapa sali kwa roho baridi. Baridi kabisa. Usina wasiwasi. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu tuwe makini sana. Ndiyo maana hapa kwenye tafsiri akatuambiaje? Fahaithuma tatawajjahuna, sehemu yoyote mtakayoelekea, fa innakum tastaqbiluna Allah ta'ala, mtakuwa mmemuelekea Allah mtukufu. Wa in amarakum biistiqbali baiti maqdisin, akikuamrisheni Allah kuelekea baiti maqdis, elekeeni huko.
Au awil Kaaba, elekeeni al-Kaaba Makka huko elekeeni. Au akhtatum fil qibla, au ikafikia mmekosea qibla. Yaani umesali lakini umejikuta unatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtu anakuja kuuliza, umesali elekea wapi? Umesali elekea huku. Kibla ni huku. Mwambie basi nashukuru, lakini swala ni sahiha kwa kuwa kufanyia kwa kusudi. Tumeongeza hilo neno hilo, kwa kuwa kufanya kwa kusudi. Na pakiwa uzito wa kujua kibla, usiache kuswali. La haraja alaikum lianna aljihati kulliha lillah, wa kwa sehemu zote ni zake Allah. Inna Allaha wasi'un, Allah ni mwenye kuwafanyia wasaa waja wake. Yasau khalqahu birahmatihi wa taysirihi, amewaeneza amewajazia waja wake kwa wepesi wake, huruma wake. Allah amefanya wasaa kwa huruma wake na wepesi wake kwa waja wake. Na yeye Allah ni alimun biniyatihim, ni mjuzi wa nia zao, wa af'alihim, na mjuzi wa matendo yao. Tuchukue faida kidogo ili tumalizie darasa letu la leo. Faida ya kwanza ndugu zangu, infiradullahi bilmulk, kwamba ufalme kwa maana ya ufalme wote kwa ujumla ni wake nani? Allah tabaraka wa taala. Duniani tuna wafalme, au sio jamani? Saudia tuna mfalme, na Uganda na wenyewe wako na mfalme, na yenyewe ni mfalme. Sasa unamsema huyo mfalme maskini usiku kufika analala eti, au sio? Na usishangae akatoka na ukonda. Mfalme anaamka asubuhi, karte imejichora usoni, kuna ramani imejichora, ukonda, eti ni mfalme. Asubuhi anaenda chooni. Sasa naambia wewe ni mfalme utaendaje chooni? Atakwenda shekhe. Hawa ni wafalme, ufalme wa bandia huyu. Mfalme kwa uhakika wake na ukamilifu wake ni Allah tabaraka wa taala. Halafu katika aya hii waradatil mashriq wal magharibu fil Qur'ani ala thalathati awjih. Hili neno mashariki na magharibi mqur'ani limekuja katika njia tatu. Imekuja njia ya kwanza mufradun, kwa singulier, kuonesha kitu kimoja, ndio inapatikana ndani ya hii aya. Allah anasema walillahi almashriq, hiyo ni mufrad, mashariki moja, wal magharib, na magharibi moja. Na kuna nafasi imekuja muthanna, mashariki mbili na magharibi mbili katika surati Rahman aya 17, rabbul mashriqaini wa rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, mbili, mashariki mbili na magharibi mbili. Na kuna nafasi imekuja jamu kwa wingi, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, surati Maarij aya 40. Sisi tunafaidika nini? Ndio maana tunawaambia watu mqur'ani hakuna chenye Allah aliacha. Hata jiografia ndani ya Qur'ani iko. Tizama gisi jua linavyochomoza, ndio utaziona hizi aya. Kwani jua ndugu zangu linachomozea fasi moja tu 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 tu? Hapana, linabadilisha. Mara linaanza likichomokea hapa, tunahesabia moja hiyo. Likija hapa inakuwa ni kituo cha ngapi hicho? Cha pili. Likisogea inakuwa ni vituo vingi. Allah kavitaja vyote. Nani alimfundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya mambo? Karne ya 7 dunia ngaliki mgiza. Tutazifikia aya zingine, tutakuwa tunatoa na faida za kisayansi. Unasikia maraha Qur'ani, ndugu yangu. Qur'an. Nakumbuka zamani bado ningaliki shehe wa Biblia, nilikuwaga nikijadili na wanaswara, nampa andiko. Andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliumba hivi na hivi na hivi, ikawa asubuhi, ikawa jioni siku ya kwanza.
Kisha akaumba hivi na hivi, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Akaumba hivi na hivi, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya tatu. Jua liliumbwa siku ya tatu. Sasa ninamuuliza kama siku ya pili. Sasa namuuliza Mkristo pastor, kama jua liliumbwa siku ya pili au siku ya tatu, hii siku ya kwanza waliijuaje na hakuna jua? Jiografia Biblia hii. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Jua alijafanywa aje? Alijoumbwa. Naambia nipe explication hapa ya kielimu. Ilikuwaje asubuhi na ilikuwaje jioni? Hakuna nini? Hakuna jua. Subutu wewe hapa. Mimi ndo maana mimi sifanyagi mihao, lakini akinichokoza tu mimi simwachi yeye anianze, mimi ndo namuanza. Mimi ndo namuanza, namshikia hapa mkoa hapa. Hatoki. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, hakuna jua. Taipata wapi? Asubuhi mlipataje? Likichomoza jua tunasema ni jioni, asubuhi. Likizama jioni. Sasa asubuhi na jioni vilipatikana, jua halijaumbwa. Jiografia Biblia hii. Tumshukuru Allah kwa Waislamu ndugu zangu. Kwa hivyo Allah anatupa hizo faida kuonesha kwamba mashariki sio moja wala sio mbili, bali ni nyingi, na magharibi vivyo hivyo. Kwa hivyo Allah anatufunza sisi. Faida nyingine, ihatatullahi ta'ala bikulli shay'in, kwamba Allah katika aya inatuonyesha kwamba amekizunguka kila kitu kwa ujuzi wake, kwa elimu yake. Na hii inaweka mbali itikadi zote za batil za wale Waislamu ambao wanadai ya kwamba eti Allah iko fasi yote. Na pako Waislamu wako wanaamini hivyo, je, Allah iko fasi yote. Nimefanya experience, nimetembelea misikiti tofauti, nikawa nauliza ile ulizo, wallahi misikiti 99,9999 walijibu kwamba Allah iko fasi yote. Unaona kwenye tuko. Sasa nikawauliza kama Allah iko fasi yote, chooni mwa kile kishimo mle ndani iko amle haiko amle? Hapana. Wewe umesema fasi yote. Itikadi za kinyume. Na kuna wengine itikadi yao na Muislamu pako makundi hapa kote hayajafika. Wenyewe wanakuambia kwamba Allah haiko juu wala haiko chini, haiko kulia wala haiko kushoto, haiko sasa. Sasa yani ukimsikiliza maana yake anakuambia kwamba Allah hayupo, haiko juu, haiko chini, haiko kulia, haiko kushoto, haiko nini, haiko hapa, haiko mbinguni, haiko duniani, haiko. Itikadi mbovu. Lakini Allah Qur'an inatufundisha kwamba yuko wapi? Yuko mbinguni, dhati yake, lakini elimu yake na uwezo wake umekizunguka kila kitu. Ikaja neno katika aya hii ndio tamalizia, wajhullah, na hii ni aqida. Wajhu, tafsiri ya haraka haraka ni uso, uso wa Allah. Ikhtalafa fihi almufassiruna min as-salafi wal khalaf, walitofautiana wafasiri wa zamani huko na wa sasa kwa ajili ya neno uso. Qala ba'duhum almurad, mmoja akasema muradi wake almuradu bihi wajhu llahi alhaqiqi, mmoja akasema muradi hapo ni uso wa Allah uhakika, uso wake Allah. Na kila siku tukisema hivyo ni uso wake Allah, yeye kama Allah, usimfananishe na kiumbe chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, hana anachofanana nacho. Unakwenda sambamba na utukufu wake na daraja yake na heshima yake. Wengine wakasema almuradu bihi aljiha, huyu uso wa Allah umetajwa hapo ni sehemu. Lakini al-Allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah akasema rai ambayo imekuja mwanzo akaifanya yeye ni raji, akasema ni uso wa Allah uhakika. Yani unapokuwa uko na sali umemwelekea Allah. Kwa ushahidi wa hadithi amepokea Imam Bukhari Ya kwamba mtu anapokuwa yuko anaswali anakuwa amemwelekea nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Rasul akawa ametupa ushahidi hapa. Naam. Na hii ni imani yetu sisi tunaamini, lakini usiende kutizama kwa kioo. Kwa kusema sasa na Allah na yeye yuko hivi. Wewe ni kiumbe, sisi tunamzungumzia muumba. Hatuwezi kuwa sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo lazima tuyakubali hayo na tuyaamini, kwa kuwa ni akida yetu ambayo tunatakiwa sisi tuichunge, na hapa ndo kwenye tutasimamia insha Allahu taala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.